Mwonee wivu, mpigie makofi, mpigie makofi, mpigie makofi. Wamama vigelegele. Havitoshi, havitoshi, havitoshi. Piga vigelegele basi. Haya, havitoshi, havitoshi, piga vigelegele. Amen. Namna ya kuushinda ulimwengu kwa imani ya Kristo. Na ulimwengu kwa imani ya Kristo. Namna ya kuushinda ulimwengu kwa imani ya Kristo.
4 mpaka wa 9. Kwa maana kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Ni yule anayeamini kwamba Yesu ni mwana, Yesu ni mwana Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Wa Mungu.
Isipokuwa yule tu anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu.
Huyu Yesu ndiye aliyekuja kwa maji na damu.
Damu.
Huyu Yesu mwana wa Mungu ndiye aliyekuja kwa maji na damu.
Yesu Kristo si katika maji tu,
Hakuja katika maji tu,
bali katika maji na katika damu.
bali katika maji na katika damu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hizi Biblia hizi tunazotumia hizi zimetokana na King James, zimetokana na tafsiri ya King James. Sasa hapa kuna Amplified na kuna wanaita Biblia Hai, The Living Bible. Bwana Yesu apewe sifa. Amplified inasema hivi: huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu, yaani ubatizo wake na mauti yake Yesu Kristo Masihi, sio katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia hai inasemaje? Na Yesu Kristo alidhihirika kuwa mwana wa Mungu kwa ubatizo wake wa maji na kwa kuimwaga damu yake msalabani. Sio kwa maji tu, bali kwa maji na kwa damu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nao alienda kumwomba Yesu kwa siri bila wale wengine kujua, kumi kujua kwamba naomba watoto wangu, naomba wana wangu, mmoja aketi mkono wa kuume, mwingine aketi mkono wa kushoto wako katika utukufu wako. Akauliza, je, mnaweza kubatizwa ubatizo ubatizwao mimi? Wakasema ndio. Akasema huo ubatizo mnaweza, lakini swala la nani akae mkono wangu wa kuume na mwingine akae mkono wangu wa kushoto, hilo sio langu kuwapa, ila ni la nani? La Baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ubatizo wa Yesu Kristo, hapa unazungumza ubatizo wa maji aliyobatizwa Yesu Kristo. Kwa nini huo ubatizo? Kwa nini alikuja kwa huo ubatizo? Kwa sababu ni baada ya huo ubatizo ndipo alipopokea mission. Katika ule ubatizo alipokea mission ya Baba yake wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa, kwa Mwokozi wa ulimwengu. Yaani natamani pastor uko wapi? Yaani natamani utembee na fimbo moja moja. Wow, nyoka fimbo. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa sababu sijawahi kuona mchungaji porini anachunga hana fimbo. Kwa hiyo sisi kuchunga bila fimbo ni uzembe. Natakiwa mnyukwe fimbo ili akili itulie. Mimi ninapoongea habari za Yesu, natamani ninapoongea uelewe. Unanielewa? Alafu ukielewa unijulishe kwamba umeelewa. Nataka usikie. Usikilize alafu usikie. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeshaombea kuona, nimeshaombea kusikia, nimeshaombea kufahamu nyie watu nyie. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niwaambie, mimi siko tayari mtu akae humu alafu anufaiki na kazi ya msalaba wa Yesu. Sitaki, na huna sababu ya kuwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Bwana Yesu ananiita aliniambia, bora uwe na watu wachache lakini ujue hatima yao. Bora uwe na watu wachache lakini ufanye ujue hatima yao. Sasa mimi najuaje hatima yako? Mpaka utakapoelewa hiki ninachokufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa yule anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Huyu Yesu mwana wa Mungu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu. Sio kwa maji tu, bali kwa maji na kwa damu.
Amen.
Alikuja kwa maji na kwa damu. Kwa nini? Kwa sababu yale maji aliyobatizwa Yesu Kristo ndiyo yaliyoweka mpango wa Mungu juu yake. Na ndio maana baada ya kubatizwa ikajulikana kwamba ameipokea shauri la nani? La Mungu. Na Mungu akajua kabisa kwamba sasa huyu mtu amekubali shauri langu, nami naweka roho yangu juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Roho Mtakatifu hakumshukia Yesu wakati yuko kule Yerusalemu, wakati anaongea na wazee kule, wamechenga wazazi wake, akabaki nyuma anaongea na wazee wa hekalu? Kwa nini Roho Mtakatifu hakushuka juu ya Yesu baada ya Yesu kufa msalabani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, hebu soma mara moja hapo. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yohana 1:29.
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Haleluya.
Amen.
Yohana alipomwona Yesu anakuja, akawaambia wenzake, tazama huyu ndiye nani? Mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Akawaambia wenzake, mtazameni, huyo ndiye mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Hebu endelea mstari unaofuata.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yu aja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu twende Mathayo sura ya 4 mstari wa 13 hadi 17. Mathayo 4.
Mathayo 4:13-17. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa.
Endelea kusoma.
Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, Aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Stop. Sura 3 kuanzia mstari wa 13.
Sura ya 3 Mathayo kuanzia mstari wa 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe
Yohana alitaka kumzuia, asema wewe Yesu, wewe ndiye mwana-kondoo wa Mungu uchukue dhambi ya ulimwengu.
ulimwengu,
Mimi nahitaji kubatizwa na wewe. Wewe unakujaje kwangu nikubatize?
nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Akamwambia kubali hivi sasa, kwa sababu hujui unachofanya. Hujui unachofanya. Lakini wewe kubali unibatize, maana ndivyo inavyotupasa kuitimiza haki yote.
Haki yote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Yohana ukiendelea kusoma katika sura ya kwanza anasema mimi huyu mtu sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji aliniambia, yule utakayemwona huwa akishuka juu yake, Roho akishuka juu yake, ujue huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mathayo anazungumzia habari za wewe, mimi natakiwa nibatizwe na wewe. Inakuwaje leo mimi unataka nikubatize? Akamwambia kubali hivi sasa. Kwa nini? Ule ubatizo wa Yesu Kristo ulikuwa unaweka mission juu yake.
Amen.
Ilikuwa kama vile leo tunapobatizwa ni ishara ya nje wazi kwamba tumemkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, na kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, tunaamini hivyo, akafufuka ili tuhesabiwe haki. Kwa sababu hiyo, kuanzia hapo baada ya kubatizwa, sisi hatutambulikani kwa nafsi zetu, kwa kazi zetu, kwa matendo yetu, kwa hekima yetu. Tunatambulikana kwa yeye aliyekufa kwa ajili yetu akafufuka ili sisi tupate kuhesabiwa haki.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ubatizo wa Yesu Kristo alipobatizwa, ile kuwa mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu, mpango huu uliwekwa juu yake rasmi. Unanielewa? Yaani alipokea ule mpango rasmi. Ilikuwa ni ishara ya wazi kwamba amelikubali shauri la Baba yake wa mbinguni la kuwa mkombozi wa ulimwengu, la kuwa mwokozi wa ulimwengu kwa mauti yake na ufufuko wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana baada ya kutoka majini kushuka juu yake, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake kile ambacho kilikuwa katika moyo wangu sasa amefanyaje? Amekikubali. Wakati tumeanza sinagogi, Richard hakuwepo. Richard hakuwepo. Richard alikuwa nyumbani kwangu kwenye mafungo. Kwa hiyo sisi tumeanza sinagogi hapa, yeye hajui. Na kwa sababu tulikuwa tunafanya siri ili watu wasije wakatufumania kabla hatujakaa sawa, hizi habari zilikuwa ni chini chini. Ni chini chini, ni watu wachache walikuwa wanajua. Kina rafiki yangu hapa ndio tulikuwa tunazamia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa siku hiyo tumetangaza kwamba leo tunaaga, tunaondoka. Richard hayupo. Hivi wewe uliaga? Uliaga saa ngapi? Jumapili wakati tunaaga, watu wanaaga, wewe ukuwepo? Ukuwepo. Wewe ulikuwa unamaliza mafungo yako Jumatatu. Unaona? Sasa mimi nimeenda, nimeaga, nimemaliza, nikarudi. Nikarudi nyumbani. Sasa nafika nyumbani na mke wangu anafika kutoka kazini kwake. Haya. Sasa nikamwambia huyu ndugu ameniomba kwamba Nipate muda wa kuwa naye kwenye maombi. Sasa sijapata muda. Kwa hiyo nikiingia ndani nikilala nitasinzia. Kwa hiyo kwa sababu mke wangu alikuwa anawahi kwenda kazini, nikaingia nimsikilize kama kuna ya kuzungumza, alafu niondoke nianze safari na Richard. Kwa hiyo nikamwalati Richard, nikamgongea pale, nikamwambia nakuja. Akasema sawa. Nikaingia chumbani tukaongea muda mchache na mke wangu, nikamwambia basi mimi ngoja niingie kwenye maombi. Tumeingia kwenye maombi, namgongea Richard, anatoka, alipotoka mlangoni ananiambia, wewe kuna mtu anakuambia ufungue account unakataa. Nikamwambia hamna mtu kama huyo. Akasema yupo. Nikamwambia hakuna mtu kama huyo. Akasema kuna mtu anakuambia ufungue akaunti alafu wewe umekataa muda mrefu. Lakini sasa amesema umekubali. Unaona? Lakini sasa amesema kwamba umekubali. Sasa aliposema hivyo, mimi sasa ndo nikapata nini? Picha kwamba akaunti ni hii sinagogi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna miela alisema atatuwekea, usiseme. Usiseme wasije wakatuvizia wakatukaba njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ndo akaunti. Kumbe Mungu alikuwa anataka mimi nifungue akaunti siku nyingi, lakini mimi nakuwa mbishi, kichwa ngumu. Akasema lakini sasa umefanyaje? Umekubali. Sasa umefanyaje? Umekubali. Muda wote ulikuwa unakataa, lakini anasema sasa umefanyaje? Umekubali. Ndio hiki kitu ambacho Mungu alikuwa anatahadhari nacho, kwamba Yesu Kristo alipokuja akakuwa kwa umri wa kuanzia mwaka, siku, wiki, mwezi, mwaka, miaka. Baba hakuruhusu roho wake akae juu yake, hakuruhusu. Alisubiri wakati maalum Yesu atakapokubali kubatizwa, ndio ishara kwamba amelikubali jukumu la kufa msalabani kwa ajili ya ulimwengu. Nataka niwaambie siri. Kabla ya hapo Yesu hakuwa Kristo. Ndivyo ilivyo. Kabla ya hapo Yesu hakuwa Kristo. Roho wa Mungu alipokubali mission, Roho wa Mungu akakaa juu yake, akaja na ile mission, akaja na ule upako wa kumwezesha kuthubutu kufa msalabani. Unanielewa? Unanielewa? Akaja na ule upako wa kuthubutu kuisema kweli katikati ya wapinzani, kuisema kweli hata kama wengine hawaikubali, kuisema kweli itakayomgharimu mapigo, kuisema kweli itakayomgharimu mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Akabeba jukumu pale baada ya kutoka kwenye maji aliyobatizwa. Na ndio maana tunaambiwa alikuja kwa maji na kwa damu, sio kwa maji tu, bali kwa maji na kwa damu. Sasa watu wanapuuza ubatizo. Juzi tumebatiza watu jana. Ngoja niwaambie, tunaona baadhi ya watu, mimi sitaki kuwazungumzia sana watu, lakini wakibatiza, wakikomnika, si komnyo, wakipewa kipaimara, japokuwa Munisi anasema alipewa kipaimara alafu shetani akamfunga magoli mengi. Unaona? Wakipewa kipaimara wanafanya sherehe, wanakwenda mpaka ukumbini, wanaua mamilioni ya fedha, unanielewa? Wanavunja shughuli zao, lakini haitoshi, wanakesha wakicheza vigodoro kwa gharama kubwa. Hivyo vitu kimsingi haviwezi kumfanya mtu awe Mkristo. Unanielewa? Mtu anazaliwa kwenye ubatizo. Mkristo anazaliwa kwenye ubatizo. Na huyo Mkristo anaweza kufa kwenye ubatizo kama akibatizwa ubatizo batili. Lakini kama amebatizwa ubatizo sahihi, akiwa anaamini kila alichofanya msalabani Yesu kwa ajili yake, huyo mtu anazaliwa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Anazaliwa pale. Ndiyo ishara yake ya nje kwamba huyo mtu amekubali kwamba Yesu kwake ni Kristo, kwamba Yesu kwake ni Mwokozi, kwamba Yesu kwake ni Mkombozi, kwamba Yesu kwake ni Bwana.
Na ndipo anapoanza pale kutambulikana kwa mauti ya Yesu Kristo na ufufuko wake. Kwa hiyo ubatizo sio kitu kidogo. Ubatizo ni sherehe kubwa. Ubatizo ndio siku ya kula ubwabwa kuliko hata Pasaka. Kwa nini nasema kuliko hata Pasaka? Haina maana kwamba Pasaka haina maana. Pasaka ina maana sana, lakini Bwana Yesu Kristo alishaifanya Pasaka, akaimaliza Pasaka. Wewe usipoifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, hawezi kuona raha yake, hawezi kustarehe, hawezi kuona maana ile Pasaka. Unanielewa? Na katika ubatizo ndipo mtu aliyebatizwa ubatizo wa kweli anapojitambulisha kwamba sasa mimi ni wa nani? Ni wa Kristo, na nimeifanya nafsi ya Yesu Kristo kuwa dhabihu kwa dhambi zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ubatizo sio kitu kidogo. Na labda niwaambie kitu. Mama, turudi waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Tuangalie kwa makini. Anza kusoma mstari ule wa 4 na kuendelea. Naomba usikilize kwa makini.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Mbunda.
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Nenda The Living Bible. Yeah.
Kwa kila mtoto wa Mungu hushinda maovu ya ulimwengu.
Tuendelee mama, mstari wa 5.
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Umemaliza mstari wa 5?
Ndio.
Mbunda.
Wanne, nimemaliza wanne.
Twende wa 5.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Soma Amplified. Wa 5.
Ni nani aweza kuushinda ulimwengu? Lakini ni yule ambaye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio lakini Mbunda, ila.
But yes, ila ni yule aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Twende, twende.
Twende mama.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu, kwa ubatizo na kwa kifo chake.
Manake kwa maji na kwa damu, katika maji na katika damu, kwa ubatizo wake na kwa kifo chake.
Chake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa ubatizo wake na kwa kifo chake. Ubatizo wake una maana gani kwako? Ubatizo wake ndio uliyemtambulisha kwamba amekubali jukumu la kuwa mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana akausuza moyo wa Baba yetu wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema huyo ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa nini? Amekubali jukumu la kuokoa wanadamu, amekubali jukumu la kuwakomboa wanadamu, amekubali jukumu la kuwaweka huru wanadamu.
Amen.
Haleluya! Sema Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya kutoka kwenye maji, huwa akashuka, Roho akashuka juu yake kama ua. Baba mbinguni akasema, na siwezi kuendelea kukaa, anasimama sasa. Akawaambia ulimwengu, huyo ni mwana wangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Baba ulikuwa usemi? Ulikuwa umekaa kwenye kiti chako cha enzi siku zote. Akasema no, Siwezi kukaa tena kwa sababu lile nililokusudia sasa limekuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikubali jukumu na ndio furaha yangu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hii ndio furaha yangu, hii ndio shauku yangu. Nilisubiri kwa muda wote, sasa saa imefika, saa ya wokovu ni sasa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ubatizo wa Yesu Kristo una maana. Unanielewa? Aya, twende nani? Reading Bible. Huo mstari huo.
Kristo aliyedhihirika kama mwana wa Mungu kwa kumwaga kwa ubatizo na kwa kumwaga damu yake juu ya msalaba.
Alidhihirika kuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu manake kama ni mwana wa Mungu, huyu mwana anafaa kuwa kondoo. Unanielewa? Kama ni mwana ana mwili, ana damu. Ndani yake kuna damu. Kama ndani yake kuna damu, tutamfanya kondoo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu ndiye aliyebatizwa akatoka kuwa mwana wa Mungu akawa kondoo. Unanielewa? Ili aichukue dhambi ya ulimwengu. Na ngoja nikwambie, ukisoma neno la Mungu vizuri, ukienda kule katika Agano la Kale, watu walipotoa sadaka ya dhambi, unanielewa? Wana wa Israeli walipotoa sadaka ya dhambi, nani? Aaron alivaa naivera, alafu kwenye kimoyo wake kukawa na kifuko ambacho hicho kifuko kimeandikwa majina ya kabila 12 za wana wa Israeli. Maana yake nini? Kwamba hayo majina katika kile kifuko yalikuwa ni kuwakilisha kwamba Aaron amebeba dhambi za wana wa Israeli katika moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu sasa ile damu ya wale wanyama waliotolewa kwa sadaka, mmoja alichinjwa, alafu mmoja mwana wa Israeli wazee wale wakaweka mikono juu yake, unanielewa? Wakaungama maovu yao yote juu ya yule mbuzi, alafu yule mbuzi akawekwa kwenye mikono ya Azazeli akapelekwa porini. Bwana Yesu apewe sifa. Akafia porini, unanielewa? Vivyo hivyo Yesu Kristo kwa ule ubatizo, dhambi ya wanadamu wote wa ulimwengu iliwekwa juu yake kwa ule ubatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu Kristo alifia nje ya lango, nje ya mji, walimpeleka Golgotha. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa tauni, haikuwa mjini, walimpeleka Golgotha kama vile yule wa Azazeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakampeleka Golgotha nje ya mji ili afe msalabani kule, amwage damu yake, alafu aje atoke kule damu asiende madhabahu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni katika ule ubatizo ndipo majina yetu Jovin, Dickson, Lucy, nikutaje sikawa kesi mbaya, Lucy, Richard, Christina, Levina, Jackson, Matias, Joshua, nani nani, hebu taja jina lako basi. Taja jina lako, taja jina lako, taja jina lako, taja jina lako, taja jina lako.
Bunda, Bunda.
Hayo majina yetu yote, Bwana Yesu apewe sifa, yaliwekwa juu yake katika ule ubatizo.
Amen.
Atukuzwe Baba wa mbinguni kwa ajili ya Yohana Mbatizaji. Alimpa heshima Yohana Mbatizaji, na ndio maana Bwana Yesu akamsifu. Katika uzao wa wanawake hajatokea mtu mkuu kama nani? Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Yohana Mbatizaji japokuwa alikuwa hajaokoka, alikuwa hajazaliwa upya, lakini Mungu alimpa neema, akawa kuhani wakati ule, akaweka mission ya wokovu wa ulimwengu, dhambi zetu akazituliza juu ya nani? Juu ya huyo Yesu, kwamba sasa hawa sasa sisi tumekubali, mbingu zimekubali hawa wasamewe, ila wewe ufe. Bwana Yesu apewe sifa. Akachukua dhambi zetu. Kwa hiyo ubatizo sio kitu kidogo, watakatifu wa Mungu. Mtu anapobatizwa hapa, tunatakiwa tumshangilie Mungu. Ni furaha kubwa mbinguni mwenye dhambi mmoja akifanyaje?
Kituo.
Akitubu. Malaika mashanduka wanacheza, wanarukaruka. Sisi weje tukae kimya?
Furaha, si zinafurahi, si mnakaaje kimya? Kama Baba wa mbinguni alisimama katika kiti chake, hey, leo mission imekamilika, mission imekamilika, mpango ni kamili leo. Akasema, akatambia, hey. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie siri. Bwana Yesu alipotokea, alipochukua wanafunzi wake watatu, alikuwa ni nani? Petro, Yakobo na Yohana. Akaenda nao katika mlima. Unanielewa? Alipofika mbunda kakae, kazi umemaliza. Alipofika katika ule mlima, walipofika tu ghafla wakatokewa na Musa na Elia. Petro akasema, Bwana, mahali hapa ni pazuri. Basi ikikupendeza mimi nitafanya vibanda vingapi? Vitatu. Kimoja cha kwako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Sisi tutakaa nje hata kama mvua ikatunyeshea, haina shida. Wakati anazungumza hayo, mara wakati wa wingu, wingu likawafunika. Lilivyowafunika, sauti ikatoka mbinguni. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye, msikieni yeye. Kumbuka wakati sauti hiyo inazungumza, wingu limefanyaje? Wingu limefanyaje? Kilichofuata, wale jamaa Yakobo uko wapi? Petro na nani? Na Yohana, waliposikia ile sauti wakazimia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hawakujua hata nani anazungumziwa. Akabaki Musa na Elia na Yesu. Ilikuwa ni ishara kwamba kumuonyesha Elia aliyesimama katika zamu ya manabii kuanzia Musa mpaka Malaki. Unanielewa? Ukiwa ni wa imani sana unaweza ukaenda mpaka Injili ya Yohana. Kwa sababu bado katika Injili ya Yohana watu waliishi Agano la Kale. Unanielewa? Kwa sababu Jipya alikuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunapozungumzia habari ya Musa tunamzungumzia mwanzo. Unanielewa? Unanielewa? Haya. Tunazungumzia Torati, tunazungumzia pia na nini? Manabii. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anawaambia Torati ilizungumza, manabii walizungumza, hata mwanzo ilizungumzwa, lakini aliyekuwa anazungumziwa ni huyu. Manake kama kuna fundisho lolote ambalo limezungumza kuanzia mwanzo mpaka Malaki mpaka Injili ya Yohana, andiko lolote, fundisho lolote, ama ufahamu wote ambao mliupata ambao unawatenga na huyu, kuanzia sasa huo ufahamu mnatakiwa kufanyaje? Kuacha. Kwa nini? Huyu mimi ndiye nimependezwa naye, msikieni yeye tu. Kama kuna nabii alizungumza vyovyote kinyume na huyu, huyo msimsikilize. Kama Torati mahali popote imezungumza lolote kinyume na huyu, huyu msifanyeje? Msimsikilize. Huyu ndiye ambaye mimi nimependezwa naye. Haleluya. Musa na Elia wanawakilisha Torati na manabii, lakini Musa na Elia wanawakilisha wafu. Unanielewa? Musa na Elia wanawakilisha Torati na manabii, lakini wanawakilisha wafu. Wakarudi kwao. Alafu wale jamaa wakafufuka, waliokuwa wamezimia wakafufuka. Hivi ile sauti ilikuwa inasemaje? Inasema, huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Nani sasa? Yuko wapi? Kutazama namuona nani? Yesu. Wakasema, kumbe huyu ndiye tulikuwa tunazungumza hapo. Baba alikuwa anazungumza na kanisa, alikuwa anazungumza na Agano Jipya kuanzia Matendo ya Mitume mpaka Ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia alikuwa anazungumza na walio hai kwamba msije mkasikiliza Musa na nabii na manabii, mkasikiliza Torati, mkasikiliza sijui manabii, mkamwacha Yesu.
Wote walizungumza kwa habari ya huyo. Kwa hiyo ufahamu wote kuhusu maandiko ya manabii na Torati ambao unawatenga na huyu, huo sio, uacheni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ndio. Umenielewa? Ukichukia fanyaje? Ondoka. Lakini mimi Mchungaji Dickson na mtumishi yoyote ambaye tutampa ridhaa ya kusimama hapa akihubiri nje ya Yesu, mimi najitenga naye siku hiyo hiyo. Hatuna lugha nyingine ya kuwahubiria ninyi, kwa sababu uzima uko katika Yesu. Yesu ndiye mwokozi wetu. Tunatakiwa tujue habari zake hata kwa kukalili na kung'ang'ana, kurudia na kurudia usiku na mchana, mpaka tumjue yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka tumjue yeye, hata tumtazame na tudhihirike katika yeye, tuonekane katika yeye, tutambulikane katika yeye, maana yeye ndiye uzima wetu. Haleluya, haleluya. Ubatizo, unapobatizwa unafungamanishwa na mauti ya Kristo. Yesu Kristo alipokea misheni ya kukomboa wewe ama kuokoa wewe kupitia ubatizo. Alikuja kwa maji na kwa damu. Asingefikia kumwaga damu kama angekataa kubatizwa. Na ndio maana akamwambia Yohana, Mbatizaji, haya mambo hujui, wewe fanya kwanza, utajua mbele. Wewe nibatize kwanza. Wewe ndio unatakiwa unibatize, sawa, najua, lakini kwa sasa tufanye hivi kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unajua mpaka Yohana anakufa alikuwa hajamkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake? Unajua hiyo? Yohana Mbatizaji mpaka anakufa alikuwa hajamkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Na ndio maana Bwana Yesu akasema katika uzao wa wanawake hakuna mtu mkubwa kuliko nani? Yohana Mbatizaji. Lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko yeye. Unanielewa? Si unanielewa? Anasema aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Achana wakubwa, yule mdogo kuliko wote katika ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa hajazaliwa upya. Njia ya kupangia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado. Kwani kwa sababu hema ya kwanza ilikuwa ingali ikisimama. Bwana Yesu apewe sifa. Njia ilipatikana wapi? Kalvari. Yesu alipomwaga damu yake akatupa agano jipya, agano la ondoleo la dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana pasipo damu hapana ondoleo. Anasema hii ni damu ya agano, ni agano jipya katika damu yangu. Na hapa anasema katika Mathayo 26:28 anasema hii ni damu yangu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, imwagikaye kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Imemwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ukisoma kumbuka hapo amesema ni kwa ajili ya ondoleo la nini? Na katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 11 mstari wa 25 anasema kwamba ni agano jipya katika damu yangu. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tukisoma Waebrania 9:22 tunaona kwamba kwanza hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu. Manake kama Yesu asingemwaga damu yake tusingeondolewa dhambi, kwa sababu hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana huyu Yesu alikuja kwa maji na kwa damu. Ndio alitakiwa, alipokea mission, lakini ile mission ni vizuri kupokea, lakini siku zote tunajua kwamba lazima uanze vizuri alafu malize Vizuri. Alianza vizuri kwa kupokea mission kupitia ubatizo wake, na akamaliza vizuri kwa kuimwaga damu yake. Alikuja kwa maji na kwa damu. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo. Mama tuende haraka kwa sababu tuko hapa. Hebu endelea kusoma.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye.
Asema haya mambo, anayeshuhudia mambo haya ni nani?
Roho.
Ni Roho.
Kwa sababu Roho ndiye kweli.
Roho ndiye kweli, na Roho Mtakatifu ndiye anayeshuhudia haya. Sio maneno ya Jovin, wala sio maneno ya Yohana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maneno ya Roho Mtakatifu kwamba Yesu Kristo alikuja kwa maji akaja kwa damu, na yeyote anayetaka kushinda ulimwengu lazima aamini katika maji na aamini katika damu. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, Bwana Yesu akamwambiaje Nikodemo? Bwana Yesu, mama, twende njia ya Yohana. Hapo tarudi. Twende njia ya Yohana sura 3. Sura 3. Tusikie maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Hebu soma kuanzia mstari wa 3 haraka haraka mpaka wa 6. Haraka haraka.
Injili ya Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
Mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Inawezekanaje mtu akazaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikwambie kitu. Inakuwaje? Nauliza swali, mnisaidie watakatifu wa Mungu. Najua mmesoma. Inakuwaje baba na mama wakiwa katika familia ikaonekana kwamba huyu mtoto aliyezaliwa katika hiyo nyumba ana mashaka, inakuwaje wanakwenda kupima damu ya baba ili kuthibitisha uhalali wa mtoto kwamba ni wa kwake au sio wa kwake? Inakuwaje?
Damu ya mtoto inatokana na mbegu za baba.
Unajua ukipima mtoto utakuta kule asili ya mama yake, si ndio? Utaikuta asili ya mama yake. Lakini hilo sio jambo la kufanyaje? La kushangaza. Sio jambo la kushangaza. Lakini jambo la kushangaza, kwa nini katika damu ya mtoto tukute asili ya mama, ya baba, wakati mtoto alikuwa tumboni mwa mama? Maki, unataka kujibu? Mimi nikifikiri umenyosha kidole. Kule nyuma niliona mkono. Unataka kujibu? Kaa. Wote mmenichenjia leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Yesu Kristo alitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wale wasiomjua Roho Mtakatifu wanasema Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Mungu. Kwamba Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Kama ni kwa uwezo wa Mungu, kuna rafiki yangu Muislamu alishikwa matatizo akaletwa nyumbani kwangu nimwombee. Nikamuuliza swali, kwa nini nyinyi mnamuita Yesu kwamba ni Isa bin Mariam? Kwa nini mnamuita Isa bin Mariam? Akasema kwa sababu ana baba. Nikasema ni nani anaweza akazaa mtoto bila baba? Alipataje mimba huyo mwanamke? Akasema alipata mimba kwa uwezo wa Mungu. Akamwambia Yesu uwezo wa Mungu, kwa sababu Bikira Maria mama yake Yesu alipata mimba kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Kama wewe mama yako aliyopata mimba kwa uwezo wa nani? Wa Juma. Yeye alipata mimba kwa Uwezo wa Mungu. Kwa nini msimuite Yesu ni uwezo wa Mungu? Akasema hapo kweli. Akasema hapo kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Manake mimba ya Yesu Kristo iliingia ndani ya Bikira Maria kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Unanielewa? Kwa hiyo damu yake Yesu haikuwa ya kibinadamu. Unanielewa? Ilitokana uwezo wa nani? Wa Mungu, ambaye ni wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ilitengenezwa na Roho Mtakatifu, ilikuwa na asili ya Roho Mtakatifu. Kumbuka, mtoto atoa asili ya baba, na ndio maana katika waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote, tunaposoma sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, tunaambiwa kwamba nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokea mwenendo usiofaa kutoka kwa baba zetu, na mwenendo unaofaa tunaopata kutoka kwa baba zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama mwenendo unaofaa na usiofaa unatoka kwa baba zetu na si kwa mama zetu, basi Yesu mwenyewe alipokea mwenendo unaofaa kutoka kwa baba yake ambaye ni nani? Roho Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo damu yake ni Roho. Haleluya. Tena sio Roho tu, ni Roho nani? Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Hebu tupige makofi kwa Bwana. Kwa lazima mtu azaliwe kwa damu, kwa maji na kwa Roho. Yesu alikuja kwa maji na kwa damu. Roho Mtakatifu ndiye shahidi. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Roho ndiye kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapobatizwa kama vile Yesu alivyokubali mpango wa Mungu wa kuokoa ulimwengu kupitia ubatizo, na wewe unapobatizwa unapokea mpango wa Mungu wa kuokolewa katika nani? Yesu Kristo. Wa kuokolewa kupitia huyo nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama naeleweka. Wangapi wananielewa? Usinyoshe mkono tu kwa sababu nimeuliza swali. Wangapi wananielewa? Yaani hata kama ni mmoja mimi nitafurahi. Kwa sababu najua ukitoka hapa wewe ni mtu mwingine. Unanielewa? Najua ukitoka hapa wewe ni mtu mwingine. Shetani hata kuchezea kukushika shika shauri. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alibatizwa akapokea mpango wa Mungu wa kukukomboa wewe, wa kukuokoa wewe, wa kukuweka huru wewe. Na wewe unapobatizwa unakuwa umekubali mpango wa Mungu wa kuokolewa naye kupitia huyo nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio siku kubwa. Yaani hiyo siku ndio siku inayoashiria kwamba umekubali na kuitangaza hadharani nafsi ya Yesu Kristo kuwa ndio sadaka kwa ajili ya dhambi zako. Hiyo ameni haitoshi. Ameni gani? Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alikubali aibu kwa ajili yetu. Unawezaje kujifanya wastaarabu mbele zake? Tunakuwa wastaarabu mbele za Bwana wakati yeye alikubali aibu kwa ajili yetu. Alitemewa mate, akadharauliwa, akavuliwa nguo, akabakishwa uchi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Alafu unaifanya mstaarabu. Ustaarabu gani? Hakuna ustaarabu hapa. Yesu atukuzwe hata kwa kulamba mchanga, hata kwa kurukaruka. Ukitaka ustaarabu ofisini kwako, mimi nikija kwako nyumbani kwako, uwe mstaarabu, tembea hivi. Sawa, sitakugusa. Sitakugusa. Lakini hapa Yesu ashangiliwe, Yesu atukuzwe. Hakuna ustaarabu hapa. Ustaarabu wetu ni kumwabudu Yesu. Kumtukuza yeye peke yake. Watu wanaweza kusema, huyo mchungaji kama mweu, kama kichaa. Sawa. Sawa. Hata Abigaili alifanya hivyo. Alifanya hivyo. Mimi mkaniita mweu, mkaniita kichaa. Sawa, sawa. Kwa sababu nyinyi hamjui vichaa. Nilikuwa kichaa hapo kabla sijapatikana Bwana. Naenda baa nalala huko, napata mshahara nakula huko. Nilikuwa mwehu kama mnyama asiye na akili. Lakini ka Yesu wako Bakora muno waloleke ngonziza weza mazima. Hey, manake nini? Wakati ulipotimia, uovu wa Waamori ulipotimia, Bwana alinitoa, Bwana akaniweka kifuani mwake. Lazima nimsifu yeye, lazima nimwabudu yeye, lazima nimtukuze yeye. Ngoja nikwambie, kuna watu walikuwa wamepoteza heshima zao, watu hawatambulikani, watu hawawezi kutoka hata ndani, watu hawana hata jina mtaani, lakini wamekwenda kwa Yesu. Yesu akabadilisha historia yao, alafu leo wanajifanya wastaarabu mbele ya Yesu. Kama mbinguni kwenye hakuna ustaarabu, mbinguni ustaarabu hakuna mbinguni. Watu wanainama, wanainuka, huo ni ustaarabu usiku na mchana. Sasa leo sisi tunajifanya kama wanasema tumerukwa na akili, ni kwa ajili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie. Kwa hiyo siku uliobatizwa ndio siku uliotangaza kwamba mimi na ulimwengu basi. Shetani sikia, mimi sio wako tena, mimi ni wa nani? Ni wa Kristo. Kwa hiyo hata unapokuwa kwenye maombi yako, inapofika mahali unajitangaza wewe ni nani, ikumbuke siku ya ubatizo. Unanielewa? Kwa sababu katika siku ya ubatizo ndipo ulipofungamanishwa na mauti ya Kristo na ufufuko wake. Unanielewa? Ndio siku ambayo wewe tangu hapo ulianza kutambulikana kwa mauti ya Kristo na utukufu wake, na ndiyo siku ambayo ulianza kutambulikana kwamba wewe ndio ule utukufu uliokuwako baada ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio siku ambayo mbingu zilianza kutambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Unanielewa? Siku hiyo ulipobatizwa, manake ulitangaza mbingu, dunia na chini ya nchi, kuzimu yote, wakajua kwamba wewe sasa unatambulikana kwa jina nani? La Kristo. Ile siku umetoka kwenye maji, ndio siku malaika wasio na idadi walishuka pembeni mwako. Ulipata ulinzi mpya. Unanielewa? Ulipata ulinzi mpya, ukapata vazi jipya, ukapata asili mpya, ukapata utambulisho mpya, ukapata jina jipya. Haleluya, haleluya. Siku hiyo tunasema siku ile ni siku ya kukumbukwa sana. Siku ya kukumbukwa sana. Siku ya kukumbukwa sana. Ni siku ya kukumbukwa sana. Siku ulipotambua kwamba kazi ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili yako, ukaamua kunufaika nayo. Ni siku ya kukumbukwa sana. Ni siku ambayo wale wote waliotumwa kwako wamekuja, wametoa macho, walipoona wakarudi nyuma. Ni siku hiyo. Siku moja pastor akawa anatushuhudia hapa kwamba kuna mchawi siku moja alimwambia wachawi wanaua wafu. Wanaua wafu. Ili wachawi waweze kukuua, lazima wewe kwanza uwe umefanyaje? Umekufa. Ukiwa hai hawawezi kufanyaje? Kukuua wala kukuroga. Maana yake ni ukiwa hai kwao, ukiwa mfu kwao, ukiwa mfu kwa Mungu unakuwa hai kwao. Kwa hiyo ili waweze kukuroga lazima uwe mfu kwa Mungu. Ukiwa mfu kwa Mungu unakuwa hai kwao. Kwa hiyo wanaweza wakafanyaje? Wakakuroga. Sisi tulishakufa kwao. Tulikufa kwa ajili ya dhambi, tukafuka pasipo dhambi, na tunamwishia Mungu. Kwa hiyo watu wakituma kwako waje kukuroga, waje kukuua, wanakuta mtu ambaye wanataka kumuua alishakufa.
Arogwe ambaye uchawi unafanikiwa kwake ni yule mtu wa dhambi, yule mtu wa kale. Wewe ulishakufa kwa ajili ya dhambi, mshahara wa dhambi ni ulishakufa kwa ajili ya dhambi. Mwanadamu amewekewa kufa mara ngapi? Mara moja. Kwa hiyo akija nakuta marehemu Dickson, marehemu Lucy, si wakikuita marehemu, si watakuita hayati, sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakuita marehemu, wakakuita hayati, wakakuita nini? Mwenda zake. Bwana Yesu apewe sifa. Vyovyote iwavyo, maana yake nini? Hauonekani kwenye rada zao. Nami kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu umebatizwa katika mauti ya Kristo na ufufuko wake, hautaonekana kwenye rada za wachawi na majini na waganga kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo rada zote hazitakuona kamwe kwa damu ya Yesu Kristo. Hazitaona nyumba yako, hazitaona kazi yako, hazitaona biashara yako, hazitaona fedha yako, hazitaona wana wako wala binti zako. Rada hazitakuona kwa damu ya Yesu. Tunapo ngoja nikwambie, hata kama unaumwa mahali, unanielewa? Hata kama una kesi mahakamani, hata kama nyumbani kwako kuna tabu, kuna migogoro, leo sio siku ya kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umesema ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona. Nasema leo sio siku ya kuomba. Leo ni siku ya kukumbuka siku ya dhabihu ya Bwana Yesu alipojitoa kwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zako. Nasi ni siku ya kukubali kwamba Bwana Yesu umetuita nasi tumeitika, umetutaabikia nasi tumetoka taabuni. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakwambia ukielekeza moyo wako hivyo kwa Mungu aliye hai, unaposhiriki meza ya Bwana utakuta ukienda nyumbani yale mateso hamna tena. Hata kama ni mgonjwa alikuwa chini, utamkuta anamenya viazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ni siku hiyo ambayo Farao aliachia majeshi ya wana wa Israeli, aliwaachia wa baba, akawaachia wa mama, akaachia mabinti na vijana vyao, akaachia wazee wao, akaachia ng'ombe zao na mbuzi zao, akaachia na dhahabu, akaachia na shohamu na vito vya thamani, akaachia na viatu vizuri, akaachia na mavazi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo siku na makoko sheshe kekena. Kuna dada mmoja sema ameimba Kiganda na hujui Kiganda. Dada mmoja anaitwa Judith Babirye, Mganda. Yule dada anazungumzia habari ya Israeli jinsi walivyotoka nchini Misri, kwamba waliposhuka jangwani kulikuwa hakuna chakula, walihitaji maji, walihitaji chakula, lakini walivyoita jina la Yesu, Bwana Yesu apewe sifa, Yesu mwenyewe akashuka, utukufu wake ukashuka, wakanywa na wakala. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona mimi nimeamka asubuhi leo, nimeamka yani nasikia kichomi. Ndio asubuhi ulikuwa unasikia kichomi, lakini leo tunakumbuka siku ya dhabihu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho kichomi kilikuwa kinakukumbusha kwamba ikumbuke siku ya dhabihu ya Bwana. Yesu alikufa kwa ajili yako. Unanielewa? Tunapozungumzia habari zako, usije ukasema Yesu alikufa kwa ajili ya mamangu, alikufa kwa baba yangu, alikufa kwa shangazi. Unasikia? Wewe sema Yesu alikufa kwa ajili yangu. Mimi ndio sababu ya Yesu kwenda wapi? Msalabani. Maovu yangu na dhambi zangu. Ndio maana ukiwa umemkubali Yesu huwezi kuona aibu ya ugonjwa wako wala kuona aibu ya tabu unayopitia. Unaposema unakuwa umemtupa nje shetani na umetoka ukiwa mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Alienda msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Alienda msalabani kwa ajili yako. Alienda msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yako. Alienda kwa ajili yako. Nasema alienda kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Alikufa msalabani, akafufuka kwa ajili yako. Hebu tukae chini. Kuna chochote ndani yako kinakutesa?
Usiogope. Jiambie nafsi yako kwamba haya sio matokeo ya msalaba. Unanielewa? Huu udhaifu sio matokeo ya msalaba. Haya maumivu sio matokeo ya msalaba. Mimi ninayo matokeo ya msalaba. Ni afya njema. Bwana Yesu aliteseka kwa ajili yangu. Kitu kitakwambia ngoja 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 ngoja. Kuna kitu kitakwambia wewe hayo unayowaza hayawezekani. Kwanza wewe sio mtu mwenye imani. Sema mimi nazungumza kwa sababu naamini. Shetani hata kama utasema mimi siamini, mimi nasema naamini. Naamini Yesu alikufa kwa ajili yangu. Uchawi hauniwezi, uganga hauniwezi, magonjwa sio mahali pake, njaa sio mahali pake, hasara sio mahali pake, kushindwa sio mahali pake. Yesu alikufa kwa ajili yangu. Naamini, naamini. Maisha yako ni matokeo ya msalaba. Maisha yako ni ng'ambo ya msalaba. Mwambie jirani yako hauko Kalvari. Watu wanavaa msalaba. Wanavaa msalaba. Msalaba. Alafu hapa wanaweka sanamu ya nani? Kwamba ni sanamu ya Yesu. Mimi nakwambia, sure I'm telling you. Sawa? Yesu hayuko msalabani, Yesu hayuko Kalvari. Yesu alimtoa msalabani. Wakasema hapa msalabani, hapa msalabani, akikaa hapa msalabani anaweza wanafunzi wakamwiba kirahisi. Twende tumweke kaburini, tumfukie kabisa. Wakamweka kaburini, wakamfukia kabisa, akafufuka kutoka kwa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa? Akashinda mauti, akapaa, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Unanielewa? Na lazima ujue kwamba yeye aliyeshuka mpaka pande za chini, huyo ndiye aliyepaa kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Nini avijaze vitu vyote maana yake nini? Avijaze vitu vyote maana yake nini? Kwamba kuzimu yote inajua kwamba Kristo ni Bwana. Mbingu zote zinajua kwamba hakuna kama Kristo. Duniani wote wanajua kwamba hakuna kama yeye. Maana alivyokufanya ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Hii sio mechi ya kidunia kusema kwamba matokeo yatabadilika. Hata wakaonga hawezi kukata rufaa. Unanielewa? Imeshakuwa na imekuwa, ndivyo ilivyo. Hakuna marudio. Game is over. Game imekwisha, shetani ameharibiwa. Tutamalizia siku nyingine somo hili. Lakini ninachotaka kusema kwa habari yako, tunakwenda kushiriki meza ya Bwana kwa heshima ya wale ndugu zetu ambaye jana wamempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, waliobatizwa jana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo mimi nikushauri usiombe chochote isipokuwa shangilia na kumshukuru Kristo kwa vile alivyokufanya katika msalaba. Kuna mahali popote panauma? Pametulia. Sio pametulia, umepona. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ndio umepona hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anaumwa mahali popote ama una kesi, hebu mshangilie Bwana Yesu kwa kila alichofanya msalabani kuhusu hiyo kesi, kuhusu hiyo hali yako. Utakuta vitu vinafanyaje? Vinaondoka shwa. Yaani kama havijawahi kuwepo. Wale wanaosema nani wa kunioa mimi kama mimi, nani wa kunioa? Leo ni siku ya kupokea mume, sio mchumba, mume. Unanielewa? Eti mimi nani wa kunioa? Huyo mtu atakayenioa mimi hana macho. Leo macho yanakuona kwa jina la Yesu. Macho yote leo ni kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ndio hivyo mimi nasema. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe kila ukitaka kuoa na kukataa. Kuna mwingine alishatoa mpaka posa, wakamwambia wewe, yani wewe ndo wa kunioa mimi wewe. Mimi kweli nataka kuolewa lakini sio wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo historia naifuta kwa damu ya Yesu.
Tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, hayo mambo yanakwenda kufutika. Walikuvalisha kinyago, kinakwenda kutupa kwenye moto wa jehanamu, na wewe unakwenda kudhihirika katika ujana wako. Bwana Yesu apewe sifa. Unadhihirika kama smart boy, watu wanakufuata, wanataka angalau waitwe kwa jina lako. Wanasema mavazi tutanunua wenyewe na kila kitu tutafuta wenyewe, lakini tuitwe kwa jina lako. Kuna binti humu hataolewa, unanielewa? Na hakuna mwanaume humu hataoa. Labda wewe umeitwa kuwa towashi, utuambie kwamba wewe ni towashi, tukuulize ni kwa towashi kwa kuzaliwa au kwa kufanywa na watu au kwa ajili ya Bwana, tujue. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nasema nuksi, balaa, mikosi, kushindwa, kuanguka, hasara, kutokufanikiwa, magonjwa, maradhi, mauti na vifo kwako mmekoma kwa damu ya Yesu. Ni mwaka wa udhihirisho. Ni mwaka wa udhihirisho. Udhihirisho wa kutembea katika baraka za Ibrahimu, kudhihirika katika utukufu uliokuwako baada ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mwaka wa udhihirisho. Najua shetani ametuma askari wengi katika sinagogi ili waweze kurudisha watu nyuma. Mimi nasema, nijapopita kati ya bonde wa uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami. Kuna watu wanatisha humu, wanatisha watu, oh, mimi nimetumwa nikuroge. Sio umetumwa uniroge, niroge kabisa. Sure, I'm telling you, wachawi wote, huo ni mwaka wa kustaajabiwa kwa Yesu Kristo. Unanielewa? Ngoja nikwambie kwa nini hatuwafukuzi wachawi, na tunajua kwamba wametumwa kuja kutuharibu hapa. Kwa nini hatuwafukuzi? Tunajua kwetu Yesu ni nani? Ni Kristo. Wao washuhudie kwamba Yesu ni nani? Kristo. Wakitoka hapa wanaenda kupigwa fimbo nyingi. Kwani hamjaoa? Mtapigwa sana. Mimi nasema katika kondoo alionipa Bwana Yesu mahali hapa, hakuna hata mmoja atarogwa, hakuna hata mmoja atakufa, hakuna hata mmoja atauawa, hakuna hata mmoja atarudishwa nyuma, hakuna, hakuna, kwa damu ya Yesu. Saa ya kudhihirika katika utukufu. Mimi nasema shetani na majeshi yake waongezeke. Unanielewa? Ili wamuone Bwana wetu, ili wamuone Bwana Yesu, waustajabie msalaba. Na tutasikia shuhuda zao humo, shuhuda za kustaajabisha tutazisikia, kwa sababu lazima wakamatwe, lazima wakamatwe, lazima wakamatwe. Kwani msiende kule? Kwani msiende kule? Oh, sisi tumetumwa hapa, mmetumwa hapa, mmemfide. Yaani imekwisha, imekwisha, imekwisha. Na waomba mkamwambie shetani aje mwenyewe. Anawaponza, anawaponza bure, kuwaonea watoto, anawaponza, mwambie aje mwenyewe. Wanaoshiriki meza Bwana onyesha mikono.